Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Julai mosi mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ndiyo habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania kuvuna bilioni 663 za mahindi Zambia. Bashe sema ni fursa kwa wasafirishaji. NFRA kuanza kununua Julai 10. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Msigwa wa Chadema ahamia CCM. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimuonesha aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa na mbunge wa Iringa mjini kupitia chama hicho Mchungaji Peter Msigwa akizungumza baada ya kutangaza kujiunga na CCM Dar es Salaam jana. Watatu kulia ni mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Samia Suluhu Hassan, makamu mwenyekiti wa CCM wa Zanzibar Dr. Rais Hussein Mwinyi, wa pili kushoto katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Majaliwa ataka mpango wa kuwezesha waraibu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Rais Msumbiji aja kukuza biashara kuaga mikataba maeneo matatu kusainiwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. NEC CCM yateua wagombea Shinyanga, Tabora, Misungwi. Habari katika ukurasa wa 4. Watumishi wawili afya wafa ajalini, mtaka toagizwa. Habari katika ukurasa wa 3. Kitila alishukuru kanisa, Malasusa ajivunia tamasha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Maandalizi ya iva ujenzi wa barabara wilaya 5 za Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatatu ya leo. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mbinu za kujilinda na kansa ya uume, kunusuru maisha ni uume kukatwa, kasi ya waathirika nchini kubwa, wataalamu watoa tahadhari, ngono zembe na uchafu vyatajwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili kiandika nukuu, kirusi hiki pia kinaathiri kina mama wenye saratani ya mlango wa kizazi na kinaambukizwa kwa njia ya kujamiiana. Suala la usafi vile vile linachangia mtu kupata maambukizi. Hii ni nukuu ya Dr. Crispin Kahesa. Gazeti hili likiandika kansa ya ume asilimia 27, kansa inaongoza kwa wanaume ni ya ume. Kansa ya tezi dume asilimia 21, athari za saratani ya tezi dume kwa wanaume. Kansa ya koo asilimia 11.8, nafasi ya saratani ya koo kwa wanaume 9, kiwango cha saratani ya utumbo mdogo mpana. Lakini asilimia 7.3 kansa ya mdomo. Hali ilivyo kwa saratani ya mdomo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Msigwa kuibukia CCM lilikuwa suala la muda tu. Gazeti hili limeandika nukuu ya John Mrema ikisema tulikuwa tunasubiri muda ufike na muda umefika leo, kwa sababu ameamua kwenda CCM. Tunaendelea kukijenga chama chetu, wapo wengine wataendelea kujiunga na chama. Habari katika ukurasa wa 5. Mapya yanawanda na tuhuma za kulawiti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mzee wa miaka 78 aliyefungwa maisha kwa ubakaji achiwa. Habari katika ukurasa wa 18. Moshi, mahakama kuu ya Tanzania imemwachia huru mzee mwenye umri wa miaka 78 aliyehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa madai ya kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka. Habari katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Manji afariki dunia, wadau wamlilia Dar es Salaam. Mfanyabiashara maarufu aliyekuwa mdhamini wa klabu ya Yanga Yusuf Manji amefariki dunia juzi saa 6 usiku jijini Florida nchini Marekani. Habari katika ukurasa wa 22, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri nzito, mchungaji Msigwa akitimkia CCM apokelewa na mwenyekiti wa CCM, wajumbe wa NEC walipuka kwa shangwe, makada wafichwa siri ya kujiunga kwake. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Rais wa Msumbiji kufungua maonesho Sabasaba da, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia azidi kupanua mtandao wa barabara za lami. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa barabara ya Kahama Bulyanhulu JCT Makola yenye urefu wa kilomita 73 kwa kiwango cha lami. Hayo yamesemwa jana na meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Shinyanga, Mhandisi Joel Mwambungu, wakati akizungumza na waandishi wa habari. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kaliua wajipanga kukabili maambukizi ya VVU. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali wanusuru kiuchumi waraibu dawa za kulevya Majaliwa. Habari katika ukurasa wa 4. KCB BUTL wazindua huduma ya mafuta kidijitali. Habari katika ukurasa wa 3. M23 ya uteka mji wa Kanyabayonga DR Congo. Habari katika ukurasa wa 19. Hivi ndivyo serikali ya Samia ilivyosimamia ustawi wa mtoto. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Msigwa kuhamia CCM, wadau waibuka, Lema atoa ya moyoni asema. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali yatangaza kiama vishoka wanaopangisha nyumba za NHC. Habari katika ukurasa wa 3. Watumishi wawili afya wafa ajali ya bodaboda wakipanda mshikaki. Habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Rais Nyusi wa Msumbiji anatarajiwa kufungua maonyesho ya Sabasaba. Habari katika ukurasa wa pili. Mfanyabiashara maarufu na mdhamini wa zamani wa klabu ya Yanga Yusuf Manji amefariki dunia. Habari katika ukurasa wa 5. Watu 30 wadaiwa kuuawa maandamano ya Kenya. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Vinicius alalamikia viwanja Copa America. Habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba yanyakua kocha Morocco. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenyewe limeandika baada ya kujiunga CCM, mchungaji Msigwa hawaibua wanasiasa, atambulishwa katika kikao cha NEC jana. Ahmad Rashid asema uamuzi wake umedhihirisha Chadema kuna mpasuko. Chama chapitisha wagombea uwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora, UVCCM mkoa wa Shinyanga na wilaya ya Misungwi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Rashid Ndego, sitaki kusikia miradi imekwama Singida. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Aliyejamiana na mwanaye kubaki gerezani miaka 30. Habari katika ukurasa wa 19. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Iringa imetupilia mbali rufani ya Damas Mlimakifi aliyefungwa kifungo cha maisha gerezani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Majaliwa azitaka wizara kusaidia wanaoacha dawa za kulevya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Macha aagiza wasiolipa mikopo kujisalimisha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kituo kikubwa matibabu ya moyo kujengwa Arusha. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Samia achangia milioni 50 taasisi ya Maawal Islamia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dr. Ndumbaro Hersi wamlilia Yusuf Manji. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, sababu mchungaji Msigwa kujiunga CCM apokewa na Rais Samia mbele ya wajumbe wa NEC. Mwenyewe asema Chadema imepoteza mwelekeo mbele ya Watanzania. Lema atuma ujumbe wa kuumia kuondoka kwake Mdee ampa pole. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili umepambwa na habari picha ikimwonyesha mwenyekiti wa CCM Samia Suluhu Hassan akimpa mkono wa pongezi aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Mchungaji Peter Msigwa mara baada ya kujiunga na CCM mbele ya wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Anayemshuhudia kushoto ni makamu mwenyekiti wa CCM bara Abdurrahman Kinana. Lakini pia gazeti hili limeandika kamati ya bunge yaitaka NHC kukamilisha miradi. Habari katika ukurasa wa 3. DC Sima apigia chapuo wadau kulipa madeni MSD. Habari katika ukurasa wa 4. Mrithi wa Mrema patikana TLP. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mpina aibua mapya kwa Spika Tulia, sasa kuhamishia mapambano yake mahakamani, Kupinga adhabu yake, pia kumshtaki Waziri Bashe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani yenye limeandika Dube subirini muone, Ateta na Mwanaspoti akitamba atarudi na moto, asema amefanya sahihi kuondoka Azam FC. Habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Singida yafyeka kikosi kizima, habari katika ukurasa wa pili. Bongo Movie waikacha harusi ya Ringo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika mwanzo mpya, ishu ya kocha Simba upepo umebadilika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wabongo wa Kenya jino kwa jino mbio za magari, habari katika ukurasa wa 12. Mara Kigoma wabeba ndoo Taifa Cup, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika transfer zone, habari za usajili barani Ulaya. Leo gazeti hili likigusa Arsenal, PSG pamoja na Manchester City katika ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika Euro 2024 kazi kazi ni Ufaransa dhidi ya Ubelgiji, mchezo unapigwa saa 1 kamili siku hii leo Jumatatu. Euro leo Jumatatu 16 bora ni Ureno dhidi ya Slovakia, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti lina hadithi ya Zindiko sehemu ya 12 katika ukurasa wa 16. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Na gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Fadlu Davids anukia Simba. Uongozi wa Simba umekuja tena na kufanya mazungumzo na Fadlu Davids na anatarajiwa kusaini mkataba wa miaka 2 kuifundisha klabu hiyo yenye maskani yake mtaa wa Msimbazi na Uhuru, Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Juma Choki amaliza ufalme wa Nasibu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Manji yafariki dunia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na gazeti hili likipambwa na habari picha ikionyesha wachezaji wa Yanga na benchi la ufundi wakishangilia baada ya kuchukua kombe la Safari Champions kwa kuifunga timu ya Safari Lager Champions kwa mabao 4-1 uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Gazeti hili limeandika Euro Ufaransa dhidi ya Ubelgiji saa 1 kamili usiku, Ureno dhidi ya Slovakia saa 4 kamili usiku, Yanga bingwa Safari Champions, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Simba yenye kuwa kocha Morocco kutambulishwa wiki hii, huku rasmi sasa wakiikaribia APR ya Rwanda. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yasubiri Aussems aamue, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Torres kubaki Barcelona, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.